Rai hiyo ameitoa mara baada ya iftari iliyoandaliwa na taasisi ya Lulu Foundation huko ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni. Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Mhandisi Zena Ahmed Saidi, amesema hatua hiyo inasababisha kuikosesha serikali takwimu sahihi kwa watoto hao na wanakosa haki zao wanazostahiki ikiwemo elimu, afya pamoja na uangalizi mzuri kwa jamii.
Sasa kama mzazi umepata mtoto wa namna hii, ukamficha, usimtoe, unamkosesha yeye haki zake, lakini pia unakuwa unaikosesha serikali kupata takwimu sahihi za kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itawasaidia hapa. Halafu baadaye mtakuja mlalamike, msema serikali haijengi shule za kuwawezesha hao watoto wasome, lakini itajengaje kama haina taarifa za walipo? Kwa hiyo niwaombe sana, hakuna aibu kwenye hili. Ndio mtoto umeshajaliwa kuwa naye, mweke wazi, toa taarifa, serikali iwe na takwimu sahihi ili iweze kutengeneza miundombinu stahiki itakayowezesha watoto hawa kuweza kusoma kwa uwezo wao waliojaliwa, na watapewa mitihani kwa mujibu pia wa maswala wanaofundishwa, na itawezesha kuwa sio wategemezi.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Lulu Foundation, Lulu Abdallah Omar, amesema mkusanyiko huo ni kuimarisha umoja, upendo na ushirikiano baina ya jamii na watoto hao ili kutoa elimu ya malezi kwa wazazi ili kuwawezesha watoto hao kupata haki zao zote za msingi.
Mjumuiko wetu huu wa watoto wenye ulemavu wa akili unatoa taswira ya umoja, upendo na mashirikiano kati yetu sote. Pia tunaonesha dhamira ya kuwashirikisha katika kujumuika pamoja na watu wengine, jambo ambalo lilikuwa ni gumu na zito kutokana na matatizo ya ulemavu wao. Watoto hawa hapo awali walikuwa wakiogopa watu na kushindwa kula na kukaa pamoja, lakini alhamdulillah leo tunawaona walivyochangamka.
Profesa Mohamed Fadhil Halfan, mshauri na mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Lulu, ameipongeza taasisi hiyo kwa juhudi wanazozifanya za kuwa karibu na watoto hao na kuitaka jamii kuunga mkono juhudi hizo.
Naomba na wao wasiache kumuunga mkono, ni matunda yao, na kila anachokifanya wajue kwamba wao ndiyo sababu na wanapata fungu lao.
Taasisi ya Lulu Foundation kabla ya iftari hiyo, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, wamefanikiwa kuzifikia familia zenye watoto walemavu wa akili 200 kwa kutoa misaada ya chakula katika maeneo mbalimbali ya Unguja ikiwemo Kiembe Samaki, Jang'ombe, Mwera, Dole, Mahonda na Matemwe. Umul Kulthum Abdallah wa ZBC.